Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Barabara kabisa. Moja kati ya mchezo mkubwa ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka barani Afrika siku ya leo ni mchezo wa hatua ya robo fainali, ambapo mchezo huu utaweza kuikutanisha timu ya soka ya Simba kutokea nchini Tanzania wakiwa wenyeji dhidi ya timu ya soka kutokea kule South Africa. Hapa tukienda kuongelea Kaizer Chiefs. Kama unaikubali timu ya soka ya Simba Sports Club na unaamini Mwenyezi Mungu ataweza kuibariki siku ya leo Simba kuibuka na ushindi katika uwanja wa FNB kule nchini Afrika Kusini, gonga like hapo kisha comment chini neno lolote lile kuhusiana na mchezo huu kwamba Simba siku ya leo ataweza kuibuka na ushindi wa goli ngapi. Kama kweli mshabiki kindakindaki wa Simba, usiache kufanya hivyo kwa sababu Mwenyezi Mungu ataweza kukisikia kwa kile ambacho umeweza kukifanya siku ya leo. Fahamu siku ya leo Simba Sports Club watakuwa katika uwanja wa FNB na watacheza majira ya saa 12 jioni kwa saa za kule Afrika Kusini na saa 1 usiku kwa saa za Kitanzania, na mchezo huu utakuwa ni mtanange wa pili wa hatua ya robo fainali kwa sababu siku ya jana tuliweza kuishuhudia timu ya Wydad Casablanca waliweza kucheza mchezo wa kwanza wa robo fainali dhidi ya MC Alger na matokeo yameweza kumalizika baada ya timu hizo kutoshana sare ya bao 1-1. Na tukiangalia kwa upande mwingine mchezo huo ulikuwa ukimhusisha mchezaji wa Kitanzania Simon Epigod Msuva katika kikosi cha Wydad Club Athletic. Lakini tukiachana hiyo basi, siku ya leo kikosi cha Simba kitashuka dimbani kikiwa na wachezaji wake wote wenye hari. Kama siku ya jana tuweza kumshuhudia team captain John Bocco aliweza kusema maneno mazito kwamba wachezaji wote wana morali, wanatamani hiyo mechi ifike siku ya leo, na kwa sasa tunahesabu masaa machache sasa. Kikosi cha Simba Sports Club ambacho kitaanza katika mchezo siku ya leo dhidi ya Kaizer Chiefs ni kikosi ambacho watu wengi wanaamini kikosi hiki ni kikosi teule cha kocha Didier Gomes Da Rosa. Basi fahamu golini siku ya leo atasimama Aishi Manula, raia wa Tanzania. Golikipa huyu ameweza kujizolea umaarufu mkubwa kutokana na jinsi ambavyo anavyocheza katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Tumemwona alikuwa sehemu ya kiwango kizuri katika hatua ya makundi. Na safu ya ulinzi inaongozwa na watu gani? Basi namba 2 siku ya leo atacheza Shomari Salum Kapombe. Namba 3 ni Mohamed Hussein Tshabalala, team captain. Namba 4 ni Joash Onyango. Namba 5 ni Pascal Wawa. Hiyo ndio safu ya watu wanne wa nyuma, huku wawili viungo wa kabaji atakuwa ni Tadeo Lwanga pamoja na Jonas Mkude akicheza kama namba 8, huku Lwanga akicheza kama namba 6. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine hiyo ni formation ya pili ambayo imeweza kukamilika, na formation ya tatu, yani viungo watatu wa mbele, kutakuwa na mchezaji atakayecheza namba 7 ni Luis Jose Miquissone, namba 11 ni Clatous Chama, namba 10 ni Larry Kamucha Chabwaria, huku namba 9 siku ya leo atasimama Chris Kope Mutshimba Mugalu. Kwa upande mwingine mfumo ambao kocha atautumia ni 4-2-3-1, moja kati ya mfumo ambao kocha huyu anapenda kuutumia sana kwa sababu ni mfumo ambao anaamini kwamba wakati timu inapokuwa inashambulia tutamwona Zimbwe, Kapombe pamoja Bwalya, Chama, Miquissone na Kagere watakuwa mbele katika safu ya ushambuliaji, huku Mkude na Lwanga wao watadilei kubaki wakidefense pamoja na Joash Onyango pamoja na Pascal Wawa. Kwa hiyo mpaka mashambulizi yakija kufikia huku, basi utakuta mafulbeki wa pembeni watakuwa tayari wamefika, na utaona katika ulinzi wataongezeka Mkude, Lwanga, Onyango, Wawa, Kapombe na Zimbwe. Kwa hiyo Simba itakuwa na nafasi kubwa ya kumiliki mchezo kuelekea katika mchezo huu. Lakini rekodi zinasemaje? Simba Sports Club ni moja ya klabu ambayo imeweza kufuzu hatua hiyo wakiwa nafasi ya kwanza wakiwa kundi A, huku Kaizer Chiefs wao waliweza kuwa nafasi ya pili wakitokea kundi D kule. Na kwa upande mwingine tunaona kikosi cha Simba Sports Club kwa upande wao kinashiriki hatua ya ligi ya mabingwa barani Afrika, hatua ya robo fainali kwa mara ya tatu mfululizo, kwa mara ya tatu, huku kikosi cha Kaizer Chiefs kikishiriki kwa mara ya kwanza, na kocha wao Ameweza kulalamika kuhusiana kwamba kikosi chake kina majeruhi wengi, wakimwongelea mchezaji anayefahamika kwa jina la Khama Billiat ni miongoni mwa wachezaji ambao wataukosa mchezo huu, ni moja wa mawinga wasumbufu sana katika kikosi cha Kaizer Chiefs. Kwa hiyo hii ni nafasi kwa timu ya soka ya Simba na kikosi chake hicho tishio kufanya mambo makubwa katika uwanja wa FNB kule Afrika Kusini. Dondosha maoni yako, unaitakia Simba ushindi wa goli ngapi na upo mkoa gani, mpenzi mfuatiliaji wa Top 5 Media? Asante, bye bye.